Nitoe pongezi nyingi sana kwa Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi na KOFA, na hapa nimpongeze sana dada Leticia Morris. Sina ajenda yoyote, sina ajenda yoyote, lakini nampongeza sana, pamoja na Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS, kukiwa na mwakilishi kaimu katibu mkuu kwenye taasisi hiyo. Kwa pamoja mmeweza kuandaa vizuri sana tukio hili. Lakini endelee kutoa pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, pamoja na katibu mkuu na maafisa wote kutoka ofisi ya waziri mkuu kwa kazi mzuri mlioifanya kuratibu shughuli hii na kwa ufanisi mkubwa. Tumepata idadi kubwa sana ya watu ambao leo wanakuja kupokea neno la Mheshimiwa Rais. Tujipigie makofi wenyewe. Vile vile tumie nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya, kwa kuiongoza vizuri Wizara ya Afya yenye sera ya kusimamia afya na kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi kwa kutoa huduma mbalimbali za afya kwa waathirika. Tukio hili la leo ni sehemu ya mchango wako. Tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Afya. Niwashukuru sana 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 wadau na wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa kushiriki kwenu kwenye tukio hili, mkiongozwa na mkuu wetu wa mkoa ambaye kwa sasa hayupo na anawakilishwa na Mheshimiwa Shekimweri. Hakika wana Dodoma mmetendea haki uwepo wa makao makuu mahali hapa. Wakati wote tunapokuwa na tukio kama hili, tunaona ushiriki wenu kwa wingi. Jipigieni makofi wenyewe. Niwashukuru na kuwapongeza sana wawakilishi wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na VVU Tanzania kwa maandalizi ya mkutano huu maalum wa mwaka huu 2023. Ninatambua uwepo wa wawakilishi wa mabaraza ya watu wanaoishi na VVU wanaowakilisha nchi za Rwanda, Afrika Kusini, Zimbabwe na Uganda. Niwape pole sana kwa safari ndefu kuja hapa kwetu. Kubwa zaidi niwakaribishe nyote kuja nchini Tanzania na hapa Dodoma ambako ndio makao makuu ya nchi yetu. Mjisikie nyumbani mkiwa mbali na nyumbani. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ambavyo mnafahamu kwamba leo shughuli hii mgeni rasmi ilikuwa awe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye ambaye angepaswa kuwa nanyi kwenye mkutano huu muhimu, lakini kutokana na majukumu makubwa alionayo imempendeza nimwakilishe katika mkutano huu wa leo. Hivyo basi, kabla sijaendelea na hotuba yangu, nimepewa salamu nizilete kwenu washiriki wote ambao pia mko hapa ndani na wale wanaotufuatilia kwa njia ya vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anawatakia heri na mafanikio makubwa katika mkutano huu na anawasalimia sana. Pokeeni salamu zenu. Vile vile nimekuja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye pia amenituma niwape pongezi nyingi kwa kuandaa mkutano huu ambao pia mliendesha mdahalo juu ya maambukizi ya ukimwi na namna gani tuweze kumaliza ukimwi. Viongozi hawa wawili ambao ni wakuu wa nchi wanawapongeza sana, kwani mkutano huu ambao umeweza kuitishwa mmeweza pia kuikaribisha serikali kwa sehemu ya wadau ambao wametoa mada mbalimbali kwa lengo la kufanya mjadala huu kuwa na mjadala wenye tija. Lakini pia viongozi hawa wanawapongeza sana kwa sababu ya ushiriki wenu, ushirikishaji wenu kwa jamii. Tunaona makundi makubwa mengi ya watu, taasisi, kongani sijui, ambazo pia zimeweza kuhudhuria leo. Hii maana yake nini? Mnajenga msingi wa kuimarisha ubia Katika mwitikio wa ukimwi hapa nchini, hasa wakati huu tunapoelekea kufikia malengo ya kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu ni wa kwako. Nitaongea mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kukupongeza sana kwa kutuongoza vyema katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza na wewe kazi hii mwaka 2015, 2016, na tulikuwa na changamoto kubwa ya kupata watu kujua hali zao kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. 2016 Watanzania wanaokadiriwa kuwa na virusi vya ukimwi waliokuwa wanajua hali zao ilikuwa ni 61%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na juhudi zako, maelekezo yako, uongozi wako na hadi ukakubali kuwa balozi wa kuhamasisha wanaume kupima virusi vya ukimwi, leo Watanzania wanaofahamu hali zao kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi imeongezeka kutoka 61% mwaka 2016 hadi 97%. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yako imeleta matunda bora. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikufuata kwamba tunapata changamoto katika kuwahamasisha vijana kupima virusi vya ukimwi. Sheria ya VVU ilikuwa inasema mtoto chini ya umri wa miaka 18 lazima akitaka kupima apate ridhaa ya mzazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuja kwako tukashawishi, tukaeleza kwa nini kuna ulazima wa kushusha umri wa kijana kupima virusi vya ukimwi bila ridhaa ya mzazi kutoka miaka 18 hadi miaka 15. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili pia umetuwezesha. 2019 tulikwenda bungeni kufanya mabadiliko ya sheria na sasa hivi vijana miaka 15 wanaweza kwenda kupima virusi vya ukimwi bila ridhaa ya mzazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni kazi yako na ninawaona wanangu pale, ukimwambia, na watoto wetu siku hizi wanaanza utundu mapema. Kwa ni vizuri pia wakwende kupima virusi vya ukimwi. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo umetusaidia sana katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, ulituwezesha kufanya mabadiliko ya sheria na kuruhusu watu kujipima virusi vya ukimwi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumesambaza zaidi ya vifaa vya kupima ukimwi kama milioni 1.6 kuanzia mwaka 2021, na tumepokea maelekezo yako leo kwamba tuendelee kuvisambaza. Mkuu wa wilaya alikuwa ananiambia bado waziri, kuna unyanyapaa, watu hawataki kwenda kupima. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuahidi Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaongeza kasi ya kusambaza vifaa vya watu kujipima ili kuweza kutambua hali zao kuhusu ukimwi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la pili, ninawapongeza sana NACOPHA kwa kuandaa mdahalo huu na kuadhimisha miaka 20 ya NACOPHA. Hongereni sana NACOPHA. Kwa sekta ya afya tunatambua mchango wenu mkubwa katika mapambano haya dhidi ya ukimwi. Lakini kubwa ambalo nataka kulisisitiza kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ni kuzingatia matumizi sahihi na endelevu ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ili kuweza kujilinda lakini pia kuwalinda wenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jarada la kimataifa la afya la Lancet limethibitisha pasi na shaka kama tutatumia vizuri ARV, hata ile riski ya kumwambukiza mtu mwingine inapungua kwa 70% kwenda juu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu tunaoishi na virusi vya ukimwi kwamba tumeona Watanzania, viral load suppression, ufubazaji wa virusi vya ukimwi ni 97%, na ndio maana hakuna maambukizi mengi makubwa. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuhakikishia wewe chini ya wenzetu pia Ofisi ya Rais TAMISEMI, tutahakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma za kupima, tiba na matunzo kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Tumedhamiria itakapofika mwaka 2025 angalau 95% ya vituo vyote vya kutoa huduma za afya nchini vinakuwa pia ni vituo vya CTC, vituo vya kupima na kutoa huduma za matunzo.